Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dahu. Ndugu Islam, kuna tukio ambalo kwamba nimependa niweze kushare pamoja na nyie leo, ikiwa Ijumaa ya kwanza ya Ramadhani. Nilikuwa mimi ndiye khatibu msikiti wa Sakina. Baada ya swala kumalizika, kuna kijana akaja moja kwa moja mpaka kwa imamu akamnong'oneza. Kumbe amemweleza imamu wetu Saadan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, kuwa kuna ndugu yetu kule nyuma amekuja kuswali swala ya Ijumaa na hatunaye tena, ndiye kesha aga dunia wakati hutuba inaendelea. Basi kwenda kufuatilizia habari ilikuwa kuwaje, alianza kusikia maumivu, akaitisha maziwa na glucose akaletewa, akilia mshipa wa tumbo. Aliramba mara ya kwanza, ya pili, huyo ndiye akajinyosha, ikawa ni kimoja, akatuacha, akatutangulia mbele za haki. Na habari nzuri, wakati roho inamtoka aliwahi kupiga shahada mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, hapo ndio roho ikamtoka. Ni mwisho mwema ulioje! Twamwomba Mwenyezi Mungu amtakabalie. Mwanzo alikuwa msikitini, amekuja na maguu yake mawili kwa ajili ya kutekeleza faradhi ya Ijumaa. Isitoshe yuko ndani ya saum bila shaka taban, na anasikiza mawaidha. Kwa hali kama hiyo, kwa mazingira kama hayo, akaweza kukutana na Mwenyezi Mungu. Malakul Maut akatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Twamwomba Mwenyezi Mungu amtakabalie kaka yetu huyu ambaye kwamba kwa majina anajulikana kama Hassan, mwenye asili ya sehemu za Kipini, njia ya kuelekea Lamu. Twamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Mwenyezi Mungu amruzuku mwisho mwema. Mwenyezi Mungu amkunjulie kaburi yake iwe ni raudha min riyadil janna. Mwenyezi Mungu amtilie nuru kwenye kaburi lake. Mwenyezi Mungu amtakabalie mwisho wake kama huu. Waonaje, waonaje ndugu Muislamu, huyu tayari ashamaliza safari yake, huyu ashaionja faradhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alisema kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ashayaonja hayo mauti. Sasa bado mimi na wewe tumeshuhudia mwisho wake, aliondoka duniani akiwa wapi? Waonaje, waonaje lau angejichelewesha hapa na pale kwa ajili ya mahangaiko ya kidunia. Ijumaa hiyo inampita, yuko mahala, kumbe malakul maut anamzengea, anaondoka duniani. Waislamu wanaswali Ijumaa, yeye yuko na dunia, dunia na yeye. Waonaje angeondoka duniani kwa hali kama hii? Lakini ameingia kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, anasikiza khutbatul Jumaa. Katika hali ya kuisikiza khutba, kumbe ndiye anapigana na pumzi zake za mwisho, anaziingiza anatoa, anaingiza anatoa, kumbe zimebaki pumzi za kuhesabika tu. Malakul mauti huyu akamwondosha duniani. Ikiwa hii ndo hali ambayo kwamba aliondoka nayo duniani, waonaje ukiyakumbuka maneno ya mtume wako sallallahu alayhi wasallam aliposema, yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi, kila mtu atafufuliwa kwa lile jambo alolifilia kwalo. Ikiwa ulikufa unasoma Qur'ani, utafufuliwa unasoma Qur'ani. Ikiwa uliondoka duniani una swali, utaondoka utafufuliwa siku ya Kiyama una swali. Ikiwa ulikufa uko katika ibada ya haji, utafufuliwa siku ya Kiyama huku ukisema labbaik allahumma laka labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ama ndugu yetu huyu ameondoka duniani mwenyewe ameketi kitako anasikiza khutbatul Jumaa. Mwisho mwema ulioje! Siku ya Kiyama atafufuliwa kwa hali kama hii. Na wahusieni pamoja na kujusia, almaut babun wa kullu nnasi dakhilu, almaut ka'sun wa kullu nnasi sharibu, almaut thawbun wa kullu nnasi labisu. Maut ni glasi ya kunywea maji, lazima lazima kila mmoja wetu atakunywa katika glasi kama hiyo.
Maut ni vazi la kuvaa na kila mmoja wetu lazima atavaa katika vazi kama hilo. Maut ni mlango wa kupita, mlango wa kupita, kila mmoja wetu lazima atapita katika huo mlango. Al khuludu liman wal baqa'u liman, umilele ni wa nani? Kubakia ni kwa nani? Al khuludu lillah wal baqa'u lillah, umilele ni wake yeye Mwenyezi Mungu na kubakia ni kwake yeye Mwenyezi Mungu. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hayyan wa baqiya, lau angepatikana yeyote wa kubakia katika hii dunia na kuzidi kubakia, basi si mwingine angekuwa ni khairul bariya, ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini Mwenyezi Mungu alimweleza innaka mayyit wa innahum mayitun, ya Muhammad, ipo siku utakufa na wao pia ipo siku watakufa. Ukipenda sema sisi ni maiti watarajiwa. Na kuhusia ndugu Muislamu, huenda hatujui kama tutaimaliza hii Ramadhani. Hebu tuitumieni. Ndugu yetu huyo ameingia na miguu yake miwili na afya zake, lakini leo hii yuko matumboni mwa ardhi, mwisho wake umekuwa kwa hali kama hiyo. Sisi hatujui mwisho wetu utakuwaje. Namwomba Mwenyezi Mungu amrahamu, namwomba Mwenyezi Mungu amkunjulie kaburi yake iwe ni raudha min riyadul janna. Naomba Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabul qabr. Naomba Mwenyezi Mungu amtakabalie mwisho wake kama huo uwe ni mwisho mwema. Namuomba Mwenyezi Mungu nasi pia aturuzuku mwisho mwema, na wale waliotutangulia Mwenyezi Mungu awasame madhambi yao, Mwenyezi Mungu awatizame kwa jicho la rahma, Mwenyezi Mungu awajalie mashukio yao vile vile iwe ni katika Firdaus al-A'la. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullah.